Habari, karibu katika mada yetu ya leo inayosema kurejesha hamu ya tendo la ndoa kwa mwanamke aliyepoteza hisia. Mwanamke uliopoteza hisia, jaribu kuweka vitu hivi viwili viwe na mahusiano. Kitu cha kwanza, moyo wako na pia akili yako. Jaribu kuhusianisha mawazo yako yaliyopo kwenye moyo wako na akili yako juu ya mme wako ambayo ni mazuri tu, kisha uyaweke pamoja. Natumaini itakusaidia kutatua tatizo hili kabisa. Lakini mwanamke jamani, anaweza kuwa na hisia nzuri sana kwa mmewe, lakini zikakauka kutokana na mambo mabaya anayofanyiwa na mmewe. Jamani, somo hili linawahusu watu wakubwa tu, haliwahusu watoto wenye umri chini ya miaka 18. Tuendelee. Tendo la ndoa ni tendo lenye ladha ya aina yake kabisa na furaha isiyoelezeka. Lakini kuna baadhi ya watu wanakosa ladha na furaha hiyo kutokana na kukosa hisia kabisa. Na hapa ndipo linatokea neno linalosema nipo naye lakini sina hisia naye, na hupelekea ndoa nyingi kuvunjika na kuingia usaliti mkubwa sana katika ndoa. Sasa tuangalie sababu zinazopelekea kupoteza hisia. Sababu hizi zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni la kisaikolojia. Katika kisaikolojia kuna sababu zake. Sababu ya kwanza, kufanya kazi kwa muda mrefu. Ya pili, kukumbwa na wasiwasi na huzuni sana. Na ya tatu, kuwa na historia ya kubakwa au kuchukizwa na mapenzi. Sasa katika kazi hapa jamani, kuna baadhi ya wanaume wanawache. Kwa hiyo hupelekea mwanamke kukosa hisia kabisa juu ya mume wake kwa sababu ya kupewa majukumu ambayo hayamuhusu kabisa katika familia. Kwa hiyo mwanaume, jaribu kurekebisha tabia ya kumwachia mkeo majukumu yako. Kundi la pili ni kimwili. Sasa katika kimwili pia kuna sababu zake. Sababu ya kwanza, upungufu wa damu na madini ya chuma kutokana na kupata hedhi. Ya pili, kutumia madawa ya kulevya. Ya tatu, magonjwa makubwa kama kisukari. Kwa hiyo ukiwa na magonjwa makubwa kama kisukari, muda mwingine hupelekea kukosa hisia. Lakini pia jamani, cha kuongezea, hili tatizo halimkuti mwanamke tu, hata mwanaume anaweza akapatwa na tatizo la kukosa hisia kabisa kwa mkewe. Kwa hiyo hili tatizo linaweza kumkuta mtu yeyote yule, awe mwanamke au mwanaume. Tiba yake, tiba ya tatizo hili sasa, lazima uwe na mahitaji haya. Uwe na kungumanga robo kilo na pia uwe na karanga nusu. Hii kungumanga utaitwanga twanga ili kuweza kupata unga wake, lakini hizi karanga hutazitwanga. Baada ya hapo, chukua huo unga wa kungumanga na karanga zichanganye, na baada ya kuchanganya ndipo uzitafune ndani ya nusu saa au saa moja kabla ya kuanza kuingia katika tendo la ndoa. Kwa hiyo kabla ya kufanya tendo la ndoa, chukua hii tiba na utafune. Lakini pia kama mmeo ana matatizo mengi sana, tafuta namna ya kumsaidia ili kuweza kujisaidia na wewe kupata hisia juu yake. Lakini kama ukishindwa namna gani ya kumsaidia mmeo, nitafute, nitakusaidia namna gani ili uweze kumsaidia mme wako. Kwa hiyo jaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kumsaidia mmeo kama ana mabaya ambayo anakufanyia ambayo yanakukosesha hisia kwako. Kwa hiyo ukinitafuta, nitakupa maujuzi mengine mengi na mengi zaidi ya kutatua tatizo hili. Jamani, ukitumia tiba hii utapata raha sana na hisia za ajabu kabisa. Tumia tiba hii ndani ya siku 11. Natumaini utapona kabisa na utapata raha na hisia na furaha kubwa sana ya tendo la ndoa uwapo na mmeo au na mpenzi wako kitandani. Kwa hiyo, kwa ushauri wangu, anza kutumia leo tiba hii kama una tatizo hili. Hivyo basi, kama una maswali, una mchango, shusha komenti yako hapo chini. Lakini pia kipindi kijacho nitakwenda kuzungumzia sababu zinazopelekea mwanaume kukosa hisia kwa mwanamke, na tutaangalia pia na tiba yake. Asante.